Vinara wa muungano wa One Kenya Alliance Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi wanasema kwamba hawatashurutishwa au kuharakishwa kutangaza atakayepeperusha bendera yao ya urais katika kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao.
Nao wawili hao wanasema hata ingawa baadhi ya wabunge wanaowaunga mkono kutoa makataa hadi tarehe 25 mwezi huu, mashauriano wanayofanya na viongozi wengine sharti yakamilike ili kitendawili cha mwaniaji urais kiteguliwe.
Kwa hivyo sisi hatuoni hiyo haraka wengine mko nayo kusema tangazeni mgombea kiti, nani atabeba bendera. Hiyo ni kama kubainisha kama kuna takshishi yoyote, na tunataka wananchi wajue hakuna mambo kama tuna wakati. Nakumbuka in 2017 kwa mfano tulitangaza mgombea kiti cha urais kwa NASA tarehe 27 mwezi Aprili 2017 na uchaguzi ulikuwa August. Kwa hivyo sisi tunaweka mikakati.
Unajua hii siasa ni kama fever, na fever hushika watu kwa njia tofauti. Unaelewana? Mwingine anatetemeka, Mwingine anakuwa na mambo mbalimbali, dalili symptoms tofauti za fever.
Homa kali.
Kwa hivyo election fever inakuja, lakini sisi hapa kama viongozi wa OKA tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo tumesema kwamba kuna utaratibu ambao tunafata, na huo utaratibu, kile deadline ambayo tunachunga tu ni deadline ya IEBC. Na sasa haya mengine, hiyo ni election fever ambayo inakumba watu.